Mwanangu kama mnavyomjua anaitwa Gladi, yuko darasa la 7 MAPS, na ilikuwa tamanio lake toka muda mrefu kupanda ndege. Sasa nikaa namwambia ukifanya vizuri mwanangu, tutapanda ndege, utatoka Mbeya utaenda Dar, utatoka Dar utaenda Arusha. Sasa kwa neema ya Mungu amemsaidia, amepata neema ya kusafiri kwenda Marekani. Kwa hiyo akasema, mama, natamani nikashare furaha pamoja na wenzangu kanisani. Na safari yao itakuwa ni mwisho wa mwezi huu, mwezi wa 7 tarehe 28 wataenda Marekani kwa wiki 3. Ni safari ya kimasomo. Kwa hiyo kati ya wanafunzi 700 walioko shule ya MAPS wanaenda wanafunzi 19. Na yeye ni mmoja wapo kati ya wanafunzi hao. Na darasa la 7 wako 75 na wanaenda watatu, na yeye ni miongoni mwao. Kwa hiyo akasema, mama, nimefurahi, nitamani kupanda ndege. Sasa anamuonaga bibi yake anapanda ndege anaenda kwenye matibabu, lakini namwambia anaenda kwenye matibabu. Alishaniona mimi nilishasafiri, nilishaenda Italy mwaka 2016. Kwa alipoona vile alikuwa na shauku kwamba na mimi siku moja nisafiri. Babake alishasafiri, alishaenda Israeli. Kwa hiyo akawa anatamani kwamba naye siku moja ifike. Kwa hiyo ile ndoto yake imefika, na anaenda sio Marekani tu, wanaenda mpaka Ikulu. Kwa hiyo you can imagine furaha ambayo alikuwa nayo, alikuwa excited. Kwa hiyo akasema, hata kusimama pale mbele naona kwamba naogopa na tetemeka kwa sababu yuko excited sana. Kwa hiyo nikamwambia hiyo ni habari njema na huo ni mwanzo, na atazidi kwenda mbele zaidi na zaidi. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu. Alisema, mama, mimi nimepanda na mdogo wangu naye atakuja tena. Nikamwambia ndio, unaponena itakuwa hivi. Kwa hiyo tumesimama hapa kushare ile furaha tuliyokuwa nayo kama familia. Kwa kweli ni neema, kwa sababu yeye ni nani kati ya wanafunzi wote hao, kati ya huku. Tunamshukuru Mungu sana kwa furaha hii, na mwezi wakirudi tu wanafanya mitihani. Na mama, nikienda huko haitanizuia kufanya mitihani, nitafanya mitihani yangu vizuri zaidi. Kwa hiyo kwenda kwake huku hakutamzuia yeye kwamba asifanye vizuri, kwa sababu kienda kama wanaenda wiki 3, ina maana wakirudi wanakaa tu siku chache wanafanya mitihani ya darasa la 7. Lakini akaniambia, mama, nikirudi nitafanya vizuri zaidi. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu kwa ajili ya neema hii. Amina. Kwa niaba yake hataki kusema. Amina.
Amen. Wakati wako hapa, tutakapokuwa tunamshukuru Mungu, tunapomshukuru Mungu wakati wako hapa, taambatanisha na shukrani za matoleo ambayo pengine mtu wa Mungu umetoa hapa na umenenea jambo sadaka yako. Naomba tusimame. Baba Mungu, katika jina la Yesu, ninakushukuru kwa ajili ya matoleo mbalimbali yaliyotolewa katika ibada hii tangia asubuhi hata majira haya. Watoto wako wameendelea kujitoa, maana kutoka kwao nyumbani kwa namna ya nauli, kwa namna ya mafuta na namna ya kutoa madhabahuni pako na namna ya kuwabariki watu wengine katikati ya juma. Wako watu wamewaona wagonjwa, wako watu wamewaona wafungwa. Mungu, ninaomba ukapokee sadaka hizo zilizoachiliwa na kuambatanisha na sadaka hii iliyotolewa madhabahuni hapa, ukakumbuke haja zao, ukawatimizie sawasawa na wingi wa fadhili zako, sawasawa na wema wako. Mungu, kawajaze katika jina la Yesu, simpungukie hata mmoja. Kaitakase hii sadaka na hizi shukrani zikaweza kufaa kufanya kazi shambani mwako. Tunakubariki mwaminifu, kwamba wewe ni Mungu unayeongeza siku zote, ni Mungu unayezidisha. Katika jina la Yesu, asante kwa matendo yako makuu kwa ajili ya binti yetu Greg. Mungu umetenda. Asante kwa mama, asante kwa baba, asante kwa familia. Haya maneno wanayoyashuhudia kupitia kinywa cha mama Yale ambayo mtoto alikuwa anakiri na kutamani iwe hivyo, leo tumesikia imekuwa hivyo kwa binti huyu. Basi e Bwana, ninakushukuru kwa ajili yake. Mungu anayetimiza maagano, Mungu anayeonekana katikati ya maombi ya mtu, umeonekana kwa huyu binti. Pokea shukrani, unastahili peke yako. Pokea mwaminifu, maana tendo hili ni heshima mbele zako Mungu, lakini pia ni heshima kwa kanisa, ni heshima kwa watoto wako. Tunapokuabudu na tunapokuomba, tunapotamania mkono wako uonekane, tunaona heshima pale Bwana ambapo unakuwa umejibu na kufanya. Asante kwa ajili ya maandalizi ya safari yake, ninamweka mikononi mwako Mungu, kaendelee kumwezesha, Mungu kaendelee kuwa pamoja na familia, lakini ninaikabidhi safari itakapoanza mikononi mwako Mungu, kamlinde, ukamtunze kule anakoenda, ukamfanikishe sana, ukamwezeshe akaweze kuelewa na yote yote anayoenda kufundishwa kule, yote atakayoyaona uumbaji wako Mungu, itakuwa ni somo juu ya maisha yake. Asante mwaminifu, katika jina la Yesu, kupitia hii shuhuda ninaomba Mungu kamfanye kuwa mtu mkuu, ukamuinue katika nchi, ukampe baraka katika jina la Yesu, ukamsaidie Bwana kamiliki na kutawala kwa jina la Yesu. Asante Mungu unayeheshimisha watu wako. Asante kwamba utamheshimisha binti hii huyu na utayakumbuka maisha yake na maisha yake itakuwa na heri akikujua Mungu na kukutumikia, akikushukuru kama hivi katika maisha yake, na jina lako litainuliwa sana katikati ya maisha yake na familia na kanisa zima kwa ujumla. Kwa jina la Yesu tunakushukuru Mungu, amen.